Naam, asante sana. Tunashukuru kwa mchango wako. Nafikiri ukiwa unaendelea ku maelezo yako Profesa, na hilo utaligusia kwamba dawa, utaratibu wa dawa zinazotoka nje kwamba mbona tunazipokea, kwamba na zenyewe zinafanyiwaga hizo tafiti ambazo zinachukua muda mrefu hivyo.
Ni tena nyingine zinachukua muda mrefu zaidi. Dawa kwanza niongelee za kwetu hapa.
Ndio.
Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunayo ni ya kiteknolojia. Hizi dawa ambazo zinatoka nje unakuta ziko kwenye vidonge, ziko kwenye wanaita capsules zile, za rangi mbili zile au rangi moja, lakini dawa iko ndani, unga unga ndani, nje imebebwa na ile capsule. Nyingine zinakuja za maji na kadhalika. Zile dawa zimefanyiwa utafiti mkubwa tena wa mwaka sio mmoja, ni miaka kadhaa mpaka zikathibitishwa, na zinathibitishwa na mamlaka za nchini kwao huko, lakini pia zikija hapa kwetu zinathibitishwa na mamlaka zetu TMDA, mamlaka ya madawa na vitendanishi na vifaa tiba, ndio inaingia kwenye madawa, maduka yetu ya dawa na mahospitalini na kadhalika. Kwa hiyo huo utaratibu haukiukwi, na sio kwamba zile ziko madukani kwa wingi kwa sababu zinapita tu kirahisi, hapana. Ni kwa sababu zinatoka, ni dawa ambazo zimetengenezwa kwa teknolojia ipo, zimezalishwa kwa wingi na zimefanyiwa tafiti zikakamilika, zikaja huku. Kwa hapa kwetu tuna hilo tatizo la hizo dawa nilizosema ziko kwenye hatua mbalimbali, zinangoja sasa uzalishwaji mkubwa, zinangoja tuzibadilishe kutoka kwenye maji maji iende kwenye vidonge, ziende kwenye capsules. Ndio sasa hiyo mitambo ambayo imekuja. Tunaamini sasa ile mitambo itatuwezesha sasa kuzalisha dawa ya kutosha kwanza kufanyia utafiti, na utafiti ukiwa na tija, ukifaulu, tuna mitambo ya kuifikisha ile dawa sasa sokoni kwa wingi ambao unakubalika.
Kuna umuhimu wa kufikia wa kuweka kwenye mpaka kwenye aina hiyo kwamba vidonge, kwani isiwe kama tu ile ile asili kama tunavyokunywa kama sharubati.
Unajua dawa inakukubalika. Wewe na mimi kwa mfano, ukipewa dawa unaambiwa hii dawa uinywe asubuhi, mchana na jioni, na unaenda ofisini, inabidi ubebe chupa 3 au 4. Lakini ile dawa hiyo hiyo ikiwekwa kwenye kidonge, vidonge, unabeba tu vidonge vyako viwili mchana, viwili asubuhi, viwili usiku, umemaliza. Kwa hiyo kuna ule urahisi wa kuisafirisha, urahisi wa kuhifadhi, lakini kukubalika kwa mtu yeyote yule. Na ujue kwamba wananchi walio wengi wameaminishwa kwamba dawa ni ile iliyo kwenye vidonge, dawa ni ile ambayo iko kwenye capsules, ikiwa kwenye maji
Inakuwa haitibu.
inakuwa kwenye maji inanywa kwa kijiko na hivi.
Sasa
Umeona? Yes, ni vitu viko kichwani hivi kichwani mwetu.
Profesa, uone kwamba kwa hiyo bado mnarudi tu kule kule kwenye mitazamo hiyo ya kwamba dawa lazima iwe kidonge cheupe.
Sasa tunasema, unajua ukiweka dawa kwenye kidonge inayotokana na miti yetu, tayari umeweza kuifikisha sokoni na kuiambia nchi sasa, jamani, tusiagize tena dawa fulani, tuache hiyo bajeti ya kuagiza Panadol au ampicillin, dawa yote hiyo bajeti tuache, kwa sababu tunazalisha kwa kutumia miti dawa yetu, dawa yenye uwezo ule ule sawa na ile, na ambayo inakubalika na iko na unaweza ukaisambaza Tanzania bila wasiwasi, bila kuharibika kirahisi.
Dawa yoyote tu.
Kwa hiyo ndio lengo hilo, ndicho ninachosema kwamba ukiwa na teknolojia, kwa mfano wa China, Wahindi na Korea na mataifa mengine, wao dawa zao za tiba asili kwanza hutajua kwenye za tiba asili, ziko kwenye vidonge, capsules, ziko kama hizi nyingine.
Ambako sisi lazima pia tufanane nao.
Inabidi tufike hapo. Tofauti tu ni kwamba wao hawanunui tena dawa kutoka nje. Hiyo budget wao hamna, ni za kwao wenyewe. Na sisi tufikie hapo. Na ili tufikie hapo lazima hizi dawa ziondoke kwenye kwenye mazingira ambayo hayana usalama, kusema ukweli.
Mm. Sawa, tumekuelewa Profesa. Tumpokee Prosper kutoka Kibaha, karibu sana. Kibamba, karibu.
Asante sana, nashukuru. Poleni na kazi.
Asante sana, karibu.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza nimefurahi sana na hichi kipindi, lakini mimi na mdogo wangu anatengeneza dawa za sukari na amejaribu, amekwenda kule Muhimbili akazipresent kule, wakatibu wagonjwa, akapewa wagonjwa wake wa kutibia, akawatibu, akapona. Na alikuwa sio peke yake, alikuwa na watu wengine, lakini baadaye aliwahi kufuatwa na yule daktari akitaka ampe formula, lakini alimkatalia. Sasa baada ya kumkatalia ikabidi alikataa kumpa formula, akamkatalia kabisa. Basi baadaye zile dawa ametumia, ametibu watu, anawapa watu kwa ajili ya matatizo ya sukari, na wanatumia, na ni watu wengi wamepona. Walikuwa wamefikia kiwango cha kupasuka, miguu imepasuka, imekatika mara sita, upande wa kulia mara tatu, upande wa kushoto mara tatu. Lakini baada ya kumtibia yule bwana alimtibia, akampa zile dawa na amepona, amepona kabisa. Lakini sasa hiyo dawa anajaribu kufuatilizia, na mimi nitaomba profesa naye atuachie namba yake kusudi tuweze kwenda kumfuata ili tuweze kupata haya maelekezo, kwa sababu inaonekana kwamba hivi vitu inavyoonyesha ni kwamba watu wanapenda kutaka kuzuia hizi tiba asili zisiendelee, kwa sababu wanapenda kuchukua dawa za Wachina na Wahindi. Kwa hiyo zinapokuja huku nchini, huenda ikawa kuna percentage unayopata inasababisha dawa za Tanzania kunani hii kupata soko. Sasa huyu mganga ambaye anatengeneza dawa ya nani hii dawa ya tiba anayotengeneza, mimi namuunga mkono vizuri kabisa na namuomba aendelee, kwa sababu anachokifanya ni kitu kizuri na ametibu watu na amechukua video. Lakini sasa mimi naona kwamba
Haya.
itatosha sana, itapendeza sana, kwa sababu watu wanakuwa jealous kwamba wewe labda utatajirika Mswahili, lakini hiki kitu naomba kabisa kabisa kiangaliwe na kifanyiwe utafiti na tukubaliane, kwa sababu huyu bwana ametuletea mpaka nani hii
Mm. Sawa.
sera za chama. Asante sana, nashukuru. Naomba profesa.
Haya, tunakushukuru sana kutoka Kibamba Bwana Prosper, asante sana kwa kutupigia simu. Labda nipitie na wale ambao wametuandikia katika mitandao yetu ya kijamii. Ebeneza Venta anasema anatokea Iringa. Tiba asili ina mchango mkubwa sana katika kutatua changamoto mbalimbali ya maradhi. Kwa mfano, mkoani Iringa kuna wataalamu wa tiba asili, anaunga mifupa kwa dawa za asili ndani ya muda mfupi mgonjwa anapona. Bila shaka hizi profesa pia umekuwa ukizisikia.
Wapo. Ndio.
Adam Ramadhani kutoka Gairo, Singida anasema tiba asili ina mchango mkubwa sana hasa kwa magonjwa sugu. Tunaomba serikali wapatie kibali wanaotoa huduma ili kuepuka matapeli wanaoharibu sekta hiyo. Gerard Madago anasema tiba asili zina mchango mkubwa katika afya za wananchi. Yeye anasema yeye mwenyewe amezaliwa hajawahi kutumia tiba za kisasa. Miraji Mwanakibinda toka Morogoro Sabasaba anasema mchango wake umekuwa mkubwa kwa kuwa matapeli wamekuwa wengi, si waaminifu. Hosea Kagimba Bukoba, kimsingi mchango wa tiba asili ni mkubwa mno dhidi ya maradhi mbalimbali yanayotupata. Ujumbe ni mwingi kweli kweli kuhusiana na tiba asili. Nimalizie na huu Andrea anasema mchango wa tiba asili ni mkubwa na mzuri, kwani maradhi mengine yanahitaji tiba asili, kwa maana akimaanisha kwamba hospitali inakuwa imeshindikana. Labda pia kuna moja ambalo linaonekana ambao watu wana mtazamo ambao pia unakuwa wanakinzana katika kutumia tiba asili ni kwenye vipimo. Pengine nyinyi na mathalani wewe mnafanyaje katika vipimo? Maana inaonekana pia watu wanaofanya tafiti kwamba hii miti dawa nini na yenyewe pia ina kemikali ambazo zikizidishwa ama ikipunguzwa inaweza isitoe matokeo yanayotakiwa. Mnafanyaje kuhakikisha kwamba hilo halitokei?
Mi nafikiri ni mtazamo na kutokuelewa vizuri zaidi, kwa sababu kinachochunguzwa ni kitu gani kinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Hiyo kitu cha kwanza. Lakini kitu gani ni dawa? Sawa, katika dawa hii kitu gani ni dawa? Ukishapata hivyo, sawa, ni kuhakiki tu na kumfuatilia mgonjwa kujua anaendeleaje na kitu gani kimetokea. Lakini kitu cha msingi ni mgonjwa mwenyewe kuchagua njia ipi ni nzuri ya kufuata. Kwa mfano mimi tafiti yangu nimeeleza namna gani mtu anaweza alikuwa hivi anaweza akawa hivi. Kwa muhusika mwenyewe atachagua njia gani ya kupita. Sasa kuna utaratibu, kwa mfano mtu anataka dawa isiwe ya maji iwe ya kidonge. Huo ni utaratibu mwingine wa mtu mwingine na mtazamo wake na mawazo yake. Sawa, lakini kuna mtu anatengeneza dawa anataka itumike kwa namna nyingine. Kwa hiyo ukiingia katika utaratibu huu kuna mchakato wake na taratibu zake kwa maana hiyo. Na ukiingia huko kuna utaratibu wake. Kwa hiyo na unapopeleka mtu akafanyia utafiti, maana yake anakwenda kujifunza, anaenda kutafuta kitu kingine. Ndio maana hata watu wengi wanakuwa na mashaka sana na kumpa mtu formula nyingine. Maana yake vyovyote utavyozunguruka unapofanya utafiti, maana yake ni kutafuta au kujifunza kitu fulani ambacho ulikuwa wewe ukijui. Mimi ni ngumu sana kuniambia lete dawa yako tuifanyie utafiti. Nitakuuliza maswali mengi sana, naamini majibu utakuwa huna. Unachoweza kusema ni kitu kimoja tu. E bwana, mgonjwa wangu huyu hapa. Sawa? Tuangalie ini, tuangalie figo, tuangalie kiwango cha damu, tuangalie kiwango cha virusi, tuangalie yani matatizo yote aliyokuwa nayo kabla hajala dawa. Then tunampa dawa, alafu tunaangalia. Hilo niko tayari wakati wote, saa yote.
Kwa hiyo wewe hutaki kupeleka dawa yako ikapimwa?
Ikapimwa vipi? Maana dawa ishapimwa, dawa ilishasajiliwa, ikapimwa wapi sasa?
Na
Maana dawa ilishasajiliwa, dawa ilishapimwa, ilishapimwa, ilishapita kila kitu na sehemu zote.
Aya. Kwa mkemia mkuu. Sasa kwa ajili ya matumizi, kuthibitisha matumizi ya binadamu, NIMR wanatakiwa na wenyewe wapime. Sivyo Profesa?
Sio tu kupima, utuambie ina nini ndani. Ya lazima utuambie ni miti gani, twende kwenye maandiko mbalimbali
Imebeba nini?
Kwa mfano, ngoja kidogo niweke wazi.
Sasa hiyo naweza kwanza kwenye hilo asbi, muda wetu tunakimbia. Inaonekana pia ukizungumza na wengi wa tiba asili kwao gumu hilo, kwa sababu wakati mwingine inaonekana kama mtu anaweza akaleta hizo vitu vyake anavyotumia, mtu akatoka ukaenda kutengeneza na yeye nyingine ya kwake ya namna hiyo, mwisho wa siku kama umemwibia huyu mtu miliki yake ya dawa.
Kwa mfano hapo hapo niongezee hapo, wakati tunasajili hizi dawa, wakati mimi nahojiwa sheria ya dawa ilikuwa bado. Lakini kawauliza kwa akili ya kawaida tu, nakupa mti wangu, sawa, mti ni huu hapa, nakupa utaratibu upo, pasipo mkataba wowote ule, ikienda ikatoka kwa njia nyingine, mimi naamini vipi hilo?
Sawa, Profesa atatujibu hapo.
Kwanza sisi tuna utaratibu wa kutambua haki miliki, intellectual property tunaitambua, na tuna mafomu zetu za kusainishana. Hiyo ni moja. Lakini pia tuna fomu nyingine ya usiri, confidentiality. Siwezi kuingiza dawa kwenye utafiti ambayo sijui ina miti dawa ipi, sijui ni lazima hizo taarifa tuwe nazo, na tukishakuwa nazo zile taarifa tunaenda sasa kuangalia ulimwenguni ni kitu gani kinafahamika kuhusu hii miti. Kwa sababu hii ndio sayansi yenyewe. Sayansi haina siri. Yaani ile misingi ya sayansi haina siri.
Lakini mnamlinda huyu mtu.
Siri ni ile, huyu tunamlinda. Ile hiyo formula yake tunailinda. Lakini sisi kwa sababu na sisi mamlaka, kwa mfano TMDA, ukienda kuandikisha pale jaribio lako la tiba, lazima ile dawa uikabidhi, uwape ripoti ya ile dawa, wajue kila kitu kilichomo mle. Ndio utaratibu wa sayansi.
Sawa.
Sasa ikifikia hapo, kama mtu hana imani kwamba zile fomu mbalimbali ni kama vile sisi tumekula viapo pale, hakuna siri itakayovuja, hakuna swala la kutoaminiana au namna gani, sasa inabaki la mtu.
Sawa.
Kwa sababu hata makampuni makubwa ambayo tunafanya tafiti nao wanatuletea formula zile, wanaleta kabisa, hii dawa ina hiki na hiki na hiki na hiki.
Sasa kwa sababu tunajua watumishi mko wengi, ikitokea ikatokea hivyo mnachukua hatua gani?
Ziko hatua za kisheria. Ziko hatua za kisheria.
Okay. Sawa. Haya, nadhani mjadala wetu unafikia ukingoni. Profesa, pia mlikuwa mnatengeneza chanjo ya uviko. Imefikia wapi?
Iko kwenye utafiti. Chanjo ilishatengenezwa na sasa hivi iko kwenye utafiti kuona ufanisi wake, usalama, ufanisi na uwezo.
Na yenyewe
Hiyo utafiti tumeshauanza, tunategemea ikifika mwezi wa 12 tutakuwa na ripoti ya kusema chanjo ina uwezo au haina uwezo, ina ufanisi au haina ufanisi.
Na pengine baada ya hapo kama itakuwa ina ufanisi tutaanza kuchanjwa za hapa kwetu.
Hapana, tunaenda kwenye hii ni awamu ya kwanza, tunaenda awamu ya pili ambayo tutaongeza idadi ya watu, tutaenda awamu ya tatu.
Sawa.
Kwa hiyo sio swala la muda mfupi.
Ni bado lina muda mrefu. Sawa, nakushukuru sana Profesa.
Ndio.
Pengine Msigwa, kwa sekunde chache una lolote la kuambia Profesa na zile taasisi zote zinazohusika na tiba asili?
Kwanza nishukuru kwa kunialika, lakini kwa dakika moja ni vizuri sana tukajaribu kuheshimu mitazamo na tuheshimu mitazamo ya kila mtu kwa hisabu, kwa faida ya taifa letu.
Sawa, nakushukuru sana mtazamaji. Huyo ni T.R.Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa inaitwa, ana dawa yake ambayo ameivumbuza inaitwa 4A9, sio 4A9 ambayo inatibu maradhi mbalimbali. Anadai hivyo na utafiti huo, lakini bila shaka profesa pale amemwalika Jumatatu waende naye, mimi nitakusindikiza ili nipate, tukikosa mrejesho tuje tuseme hapa. Lakini vile vile niko naye Profesa Yunus Mgaya ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka NIMR, taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, tukizungumzia kuhusiana na nini mchango wa utafiti wa tiba asili katika kutatua changamoto za maradhi. Naitwa Juliet Robert, kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki Sara Bakalalo na wote ambao wameshiriki kuhakikisha kinakufikia, asante sana, naendelea kuiangalia ITV.